Mafunzo ya sayansi kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA ndiyo njia bora ya kumwezesha mwanafunzi kuelewa kwa urahisi mafunzo juu ya mimea na viumbe vingine katika nyanja ya masomo. Aidha, endapo na wakufunzi wengi watakuwa na ujuzi huo, ni wazi masomo ya sayansi yatapendwa na wanafunzi na hatimaye ubora wa hitimu wa masomo ya sayansi utachanua. Kibwana Dachi ameandaa taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo imetolewa na mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria Profesa Modest Varisanga alipokuwa akifunga mafunzo ya wiki 2 ya TEHAMA kwa wakufunzi kutoka vyuo vya elimu vya Monduli na Tabora yaliyokuwa yakitolewa na Chuo Kikuu Huria nchini kwa ushirikiano wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF.
Walichokuwa wanajifunza hasa ni jinsi gani ya kutumia TEHAMA katika kufundisha masomo ya sayansi, yani biolojia, kemia, hisabati na fizikia.
Na kwa sisi wakufunzi ambao tumepata mafunzo haya, itakuwa ya faida sana kwetu. Tutawafundisha wanafunzi kwa ujasiri.
Hasa kwa masomo ya sayansi na hisabati yatasaidia sana, kwa sababu kwanza walimu wenyewe wa sayansi masomo hayo ni wachache.
Naye afisa mratibu kutoka UNICEF Faith Shayo amesema mafunzo hayo yana lengo la kuwapatia vifaa wakufunzi hao kama kompyuta na projectors, hatua ambayo itawajengea uwezo wa wakufunzi hao kufundisha kwa kutumia TEHAMA, ikiwa ni mafunzo ya awamu ya pili, ambapo awamu ya kwanza walijifunza mbinu pekee kwa kutumia programu maalum.
Wamefurahia matokeo ya mafunzo haya, wengi wanaonekana wameelewa na wanasema kweli wametoka hapa wakiwa tofauti na vile walivyokuja.
Kwa Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.